Alokuja na hela.
Hii hapa. Hii hapa Isa, hii hapa Akiba.
Jamani, naombeni tuongee kitu kimoja kwanza. Naomba leo cha kwanza tukusanye kwanza hela zote ambazo mtu amekuja kwa ajili ya iwe ni kumaliza kabisa deni au kupunguza. Halafu ndo tuendelee na mambo mengine. Aliyekuja na hela naomba.
Kila anayedaiwa alipe deni lake.
Kwani mimi nadaiwa shilingi ngapi?
Wewe embo.
Nilipa kwanza.
35,000.
Hey.
Uko vizuri. Leo una mapana.
Amkayo kusema hao hela zake za chuma ulete, oh mara bandia.
Haya mama.
Jamani.
Unatunzwa leo.
Makubwa.
Ama kweli leo umetunyoosha.
Jamani kamaliza.
Na sisi wengine tupate nafasi ya kuchukua.
Ndo nimemaliza. Nikusanyeni hela zangu mnipe kabisa.
Eti
Mtu ukilipa si unakopa?
Wewe vipi? Nyi huyu vipi?
Akiba hujaweka hapo.
Sikiliza nikwambie, wakati wewe unachukua hela, umechukua kwa mara ya pili, toka ule mkopo wa kwanza, wa pili, hawajachukua, unataka kuchukua mara ya tatu.
Mwenyekiti subiri. Mtu anatoa 3,000, mtu anatoa 1,000, atapata mkopo shilingi ngapi? Bibi wewe naomba unipe hela.
Hauwezi kuchukua hela kabisa.
Yaani wewe kila siku wewe, sisi tuna shida. Wewe mwenye shida peke yako.
Nini na hela nimetoa kesho Kwa hiyo mnasemaje?
Umeleta ndo
Hela mnanipa Nakwambia ni mimi ndo nachukua.
Haupewi. Chukua hela ni leo
Kwa hiyo nyinyi wote mmecharuka, mmechukua 35 yangu, alafu hamtaki kunipa.
Yaani hapa
Umelipa deni, umelipa deni.
Unamtisha nani na kuuliza?
Kitabu changu.
Na kitabu pati.
Na kitabu upati.
Nenda kokote.
Kwa hiyo mnasemaje hela yangu mnanipa mnipi?
Upewi.
Mmejikaza mmejifanya nani?
Nenda kokote.
Na kuhusu kitabu chako mpaka umalize uje hapa tukuangalie kwenye kitabu ndo tukukabidhi kitabu chako.
Wewe nirudishie hela yangu.
Nitakuchoma na peni.
Yaani nyinyi sikilizeni niwaambie. Nyinyi hamjanijua. Yaani nyinyi hamjanijua. Sasa nisubirini hapa hapa. Pata chimba leo.
Nichanganya ujue si ukoje nyi huyu.
Ndio jamani.
Yeye amekuwa nani?
Yaani kila kitu. Yaani mwenyekiti hapa kila kitu tunaenda kwa utaratibu.
Nisikizeni niwaambie.
Yes.
Tusikubali kupelekeshwa.
Kabisa.
Naombeni hapa tayari pashaingia, yani kama disco limeingia Masai. Tukusanye hela haraka haraka tuondoke. Leteni hela tuondoke. Disco lishaingia Masai.
Isa Na Akiba.
Mwingine.
Nimetoa 10,000 Isa na Akiba.
Mary 5,000.
Mwingine.
Hii hapa Isa na Akiba.
Wewe nani umetoa shilingi ngapi Vina?
Sijatoa ndio hapa. Isa na Akiba.
Okay.
Isa na Akiba.
10,000.
10,000 katoa.
Haya. Na mimi hapa ya kwangu. Ngoja nimwandike huyu.
Naiomba.
Maana ile yenyewe ilivyokuwa ngumu maana shuti unaificha ficha.
Hapo mwenzetu anataka chui kila siku. Inahusu.
Hapana. Tuletea masiala.
Na tupelekee
Shida kila siku nzia hawana shida.
Jamani, leo mimi naona tuwape hela wale watu ambao waliomba ile awamu ya kwanza kabisa. Kama utaratibu wetu jinsi ulivyo, unachukua hela kutokana na pesa uliokuwa nayo, kinachoongezeka juu ni shilingi 50,000 tu. Na pesa zirudi kwa wakati.
Sawa dada.
Hela hii jamani.
Ndani ya miezi mitatu lazima irudi.
Hiyo ndio nilikuwa nasubiri.
Hela hiyo jamani, kazae.
Na sisi zamu yetu jamani. Sio kila mtu anapenda kuchukua yeye mwenyewe peke yake.
Jamani, hela hizo. Sawa? Hela hizo zirudi kwa wakati. Tusianze tena kufatana fatana kama huyu mwenzetu.
Katibu,
usijali dada, zitarudi.
Naelewa.
Jamani, niwaambieni kitu, mimi naomba kikao tukiahirishe.
Na sisi ambao hatujapata mkopo
mwezi ujao.
Tunaenda kwa awamu.
Mama nani unajua hajaleta bana hela. Sawa?
Anadaiwa deni kubwa.
Ana deni kubwa sana. Kwa hiyo namna hela zinavyorudi ndivyo ambavyo tutakuwa tunazidi kukopeshana, hela inazunguka inazunguka. Yaani tusiwe tunampa mtu mmoja huyo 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 huyo, hapana, tunaumizana. Jamani, niwaambieni kitu. Kikao kiishe. Kitendo cha kukaa kwenye vikoba tunakaa masaa mengi inasababisha na watu wengine wanakuwa hawahudhurii vikoba. Sawa eh? Kwa hiyo nawaomba. Kuna kitu kimoja naomba tuongee. Hapa tunatoka sio wanawake ndio tulivyo wanawake wa vikoba. Mtatoka hapa mtaenda kukutana na yule bibie.
Msianze kuongea maneno. Pale ulivyoondoka viongozi wakasema sijui kikaenda kikarudi, maneno hapana. Acheni umbea.
Hapo ndo atajulikana mnafiki nani.
Wote tumeongea, wote tumenungunika, hakuna anayefurahia kitendo anachokifanya yule dada hata mmoja. Katibu, naomba unisaidie.
Hamna kuongea. Hamna.
Sawa sawa mwenyekiti.
Kweli.
Sawa kabisa.
Asante.
Yaani ya hapa tuyaache hapa hapa.
Yaishia hapa hapa. Hakuna ambaye amefurahia tabia zake.
Tukisikia neno jipya,
Yule alichukua kwa zamu yake na sisi kwa zamu yetu.
kikundi kimekushinda.
Ni kweli.
Basi tumemaliza jamani. Tumemaliza.
Haya, jamani, twende kwa amani
Haya.
Kwa
jamani, eh.
Haya jamani.
Marejesho yarudi hayo.
Usijali.
Haya. Mimi ngoja kwanza nikae kwanza, nilimwambia mama Lana niletee mboga.
Umemwagiza mboga gani?
Samaki.
Samaki. Ungetuandalia na sisi wageni tule. Diana acha uchoyo lakini jamani.
Jamani, mimba yangu mimi nataka samaki wa kuchemsha, nyinyi mnakula.
Kwenye mimba sasa hapo kesho nakuletea misamaki feli hiyo mingi.
Wewe mimba yangu inavyotaka samaki.